Inawezekana kwa debate? Nyinyi mnanielewa? Tafadhali wekeni chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo mpaka tumalize mkutano, please. Tunaelewana jameni? Na msikizeni watu wa Nyahururu, sikizeni watu wa Laikipia. Tafadhali weka chini kidogo, wacha tumalize mkutano kwanza. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza jameni, watu wa Nyahururu kwa unyenyekevu, msikubali tupelekwe mahali hakuna mpango, mahali hakuna sera, mahali hakuna ajenda. Yule jamaa hana mpango yeyote. Nilimngojea kwa debate akatoroka kwa sababu hana mpango. Na huyo mtu bahati yake ya kuja kwa debate, nilikuwa nimempangia mbaya mbovu, huyo mtu angetoka hapo. Nyinyi mnanielewa? Huyo angetoka hapo aende hospitali. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi tafadhali boss, weka chini. Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hatutaki Kenya ya ukabila. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na huyu mtu ya kitendawili kwa sababu hana sera, kwa sababu hana mpango, yeye ni kukoroga. Amekuja akakoroga chama yetu ya Jubilee, akakoroga serikali yetu, ile mpango ya Big Four ikapotea, mambo ya chakula ikapotea. Leo tuko na njaa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Nilikuwa ninapanga kumuuliza, wewe kitendawili unatudanganya ati utapigana na ufisadi. Wewe na marafiki zako na washirika wako muliiba pesa ya KEMSA bilioni 17. Alafu mkatuambia ati wale wameiba pesa watashikwa baada ya siku 21. Leo ni miaka 3 hakuna mtu ameshikwa kwa mambo ya KEMSA, kwa sababu wale wenye kuiba pesa ni marafiki zenu, ni washirika wenu, ni watu wa familia zenu, na mnatudanganya ati mtapigana na ufisadi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyahururu, mtu ambaye ameiba pesa ya wagonjwa pale kwa KEMSA anaweza kupigana na ufisadi? Sio ni utapeli mtupu? Wakati Kitendawili alisikia niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa kichaka akatoroka. Na mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Nyahururu, si mulisikia huyo mtu ati alisema ati alitoroka kwa sababu ako na shida na mimi, ati William Ruto. Mimi nauliza bwana Kitendawili, Wakenya milioni 30, wapigaji kura milioni 22 walikuwa wanangojea kusikia mambo ya debate. Ni kweli ama si kweli? Si hata nyinyi watu wa hapa Laikipia mlikuwa mnangojea? Si mlikuwa mnangojea hiyo debate? Ni kweli ama si kweli? Kama Kitendawili ati alitoroka kwa sababu mimi nilikuwa na maswali, na hawa Wakenya milioni 22 mbona uliwahepa? Na ni kwa sababu amedanganywa ati kuna kitu inaitwa deep state na system ambayo itamchagua. Nataka nimwambie bwana Kitendawili, look at me. I am the deputy president of Kenya. I know what deep state is. I know what system is. You are being fooled. Wewe unadanganywa my friend. Wenye kuamua kura tarehe 9 mwezi wa 8 sio deep state, sio system, ni hawa wananchi wa Kenya, hawa ndio wataamua. Ni nyinyi ama sio nyinyi? Nani ataamua tarehe 9 mwezi wa 8? Nani ataamua? Hebu nione wana wanasema sisi ndio tutaamua. Tunakubaliana? Tunakubaliana jameni? Ndio tumekuja mbele yenu watu wa Laikipia. Mkubali tutembee hii safari pamoja na nyinyi. Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka niwaambie, msikuwe na wasiwasi. Hii uchaguzi nyinyi mtapiga kura, tutashinda hii uchaguzi asubuhi na mapema, na kitendawili tutamweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Watu wa Nyahururu tumeelewana? Na ndio mimi nakuja hapa kuomba nyinyi tafadhali, watu wa Nyahururu, mtupatie nafasi tuweze kujenga taifa letu la Kenya, tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mtatupatia nafasi watu wa Nyahururu? Tumekuja kuomba kwa unyenyekevu jameni, na kwa heshima kubwa. Mtatupatia nafasi? Hebu nione wana anasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Madam shuka, kuna watu huko wanataka kuona huyu hustler amekuja kufanya mambo gani hapa Nyahururu. Si ni kweli watu wa Nyahururu? Tumekubaliana jameni?
Sikizeni watu wa Nyahururu, unajua mimi naomba nyinyi nafasi, sawa sawa, si ndio? Si mnajua huyu mtu ya kitendawili amesumbua hii nchi sana? Si alisumbua Moi karibu apindue serikali yake? Si alikuja akahangaisha Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet. Ndio huyu amekuja kuzungusha hii Uhuru wetu ambaye tulimchagua. Mpaka leo hata Uhuru hajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Mimi niwaulize, si mumesikia ati Uhuru anatuambia ati tupigie mtu ya kitendawili kura? Surely Bwana Uhuru, surely. Hata wewe umetuangusha. Yaani mtu ya kitendawili hata kama tumeishiwa namna gani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyahururu, si sisi ndio tuliungana 2013 tukatengeneza serikali? Si tukaungana 2017 tukatengeneza serikali, watu karibu milioni 10. Sasa mimi nataka nikuwaulize jameni, hata kama tumeishiwa namna gani, ule kitendawili hakuwa na sisi 2013, ule mwingine hakuwa na sisi 2017. Ngoja, ngoja. Sasa, ngojea, ngojea. Mimi nauliza nyinyi, wacha tuambiane ukweli. Ni kweli ama si kweli? Yaani, actually, wacha tu tuseme ukweli. Yaani, sisi watu milioni 10 tumetengeneza serikali 2013, tumetengeneza serikali 2017, tumejenga reli, barabara, stima, TTI, hospitali. Ati sisi watu milioni 10 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka aende akodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Hapana, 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 hapana. No, no, no. Hapo Uhuru umetuangusha. Hiyo tumekataa, tumekataa kabisa. Pengine ile kitu moja tunaweza kukusaidia Bwana Uhuru Kenyatta, rais wetu, tunaweza kusaidia wewe kitu moja. Tarehe 9 mwezi wa 8, huyu mtu ambaye ametusumbua Kenya hii, Bwana Kitendawili, tutakusaidia, tutamuweka kwa wheelbarrow moja kwa moja mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje Nyahururu? Si hiyo ndio kazi imebaki kati yetu na kitendawili? Tumpeleke wheelbarrow Bondo? Ama mnasemaje? Wale wanasema kitendawili na wheelbarrow waende Bondo? Very good. Hiyo ndio kazi tunaweza fanya. Haya. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nyahururu tumekubaliana? Tumekuja kuomba kura yenu. Mtajitokeza tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema, tupige kura, tupunguze gharama ya maisha, tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tuhakikishe ya kwamba Kenya kuna bima ya afya, kila mtu aweze kwenda hospitali. Mtaungana na sisi, mtachagua viongozi hapa Laikipia wa Kenya Kwanza. Mtachagua Irungu awe gavana wetu wa Nyahururu na Laikipia. Wapi nduru ya Irungu nione, wapi nduru ya Irungu nione? Mjumbe wa hapa ni nani? Mjumbe wa hapa ni nani? Mjumbe wa hapa ni nani? Mtatupatia mjumbe wa hapa? Eh? Hebu nione wale wanasema atakuwa mjumbe wa Kenya Kwanza, nione. Wacha nichukue nafasi hii, watu wa Nyahururu, nimkaribishe Deputy Captain wetu Rigathi Gachagua.
Andũ aitũ no mwĩyũmĩrĩirie.